Ni siku ya Jumamosi ambapo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Elizabeth Emmanuel akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza na kumuandaa. Karibu tuweze kubarikiwa pamoja.
Hujambo mtazamaji wangu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, Undugu TV. Karibu tukaweze kushiriki kwa pamoja kwa neno la Bwana siku ya leo, neno ambalo ni chakula chetu cha kiroho, neno ambalo linatuhimiza na linatusaidia katika maisha yetu ya Kikristo. Siku ya leo tutaweza kusoma kitabu cha Isaya kifungu cha 45 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nitaweza kusoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yake na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana. Nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Zaidi nitakufunga mshipi, ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kulihuluku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya. Mimi ni Bwana nitendaye haya yote. Tushukuru. Nasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Neno lako siku ya leo tunaomba Bwana likaweze kutuhimiza, kuzungumza nasi, ikaweze kututia nguvu, kututia moyo katika safari ya Ukristo, ya kwamba hata tukiona tunalemewa, Bwana u pamoja nasi. Tusaidie na neema yako ikatutoshe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kusadiki. Amen. Karibu sana mtazamaji wangu katika kipindi hiki, tukaweze kuwaza kwa pamoja neno la Mungu. Na wazo kuu katika mahali ambapo tumesoma ni ya kwamba Mungu ametupa hakikisho. Mungu ametupa hakikisho. Kuna vitisho vingi ambavyo vinakuja katika maisha yetu na inatufanya ya kwamba tukaweze kuwa na shaka katika safari yetu ya Ukristo. Lakini siku ya leo Mungu anatutia nguvu kupitia kwa mtumishi wake ambaye aliyemtolea ushuhuda anaitwa Koreshi, kwa kizungu ni Cyrus. Alimtolea ushuhuda ya kwamba atakuwa pamoja naye, atamshika kwa mkono wa kuume na ataweza kumuongoza na hata atafungua milango ambako mambo yanakaa ni kama hayawezekani. Hii ni neno ambalo linapaswa kunitia moyo kama msikilizaji na mtazamaji siku ya leo, kaweze kunitia moyo ya kwamba hata kama mambo yamebadilika katika maisha yako, hata kama mambo ni magumu katika kama hali yako ni ngumu, Mungu yuko pamoja nawe.
Anakutia nguvu, anakushika kwa mkono wako wa kuume, anakuinua, anakuelekeza kama vile alivyofanya na mtumishi huyu wake anamwita Koreshi. Anasema ya kwamba amemshika kwa mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Hii ni kwamba hata kama kuna fedheha katika maisha yako, kuna fedheha ulipitia katika maisha yako, pitia katika familia yako, kuna jambo ambalo halikai la kawaida katika maisha yako, vile alivyoweza kufanya na Koreshi, tunachukua hili neno na tunaliweka katika maisha yetu ikaweze kufanya kazi. Mungu atakushika kwa mkono wako wa kuume wa kukutia nguvu na kukuonyesha ya kwamba katika safari hauko peke yako. Na ni vizuri kujua hakika kwamba hii ni hakikisho Mungu anatupa. Hata kama tuko mbali sana, tunajisikia ya kwamba tu wadhaifu sana, tunajisikia ya kwamba tuko wanyonge sana, tunaona ya kwamba hata hatuna nguvu ya kuendelea, Mungu atatushika mkono wetu wa kuume na atatutia nguvu na kuona ya kwamba tumesimama tena. Na ni vizuri mtazamaji wangu tukaweze kuchukua haya maneno yalinena kwa sababu ya Koreshi na kuyaweka katika maisha yetu. Iweke katika hali yako, hali ambayo haipendezi, hali ambayo kwako unaona ya kwamba ni kama hali ya kukumaliza katika maisha yako. Mungu yuko pamoja nawe, anakupa hakikisho, ananipa hakikisho ya kwamba hata kama mambo saa hii hayafanyi, hayaendi, si mazuri, yana utata, kuna mambo ambayo yanatashwishi katika maisha yako, anatuahidi ya kwamba, anatuhakikishia ya kwamba anatushika mkono wetu wa kuume. Alinena maneno haya na akaweza kusema ya kwamba ni ataweza kufanya milango ikafunguke, hata milango ya dhahabu ataweza kutafuta njia kwa sababu ya mteule wake. Ni vizuri tukaweze kupokea neno la Mungu siku ya leo na kujua hakika kwamba kama mimi natii neno la Bwana, kama mimi ni mteule wa Bwana, kama mimi nimeokoka, ni vizuri nijue ya kwamba zile vita napigana, sipigani peke yangu. Napigana na huyu Mungu, na Mungu ananipigania vita yeye, kwa sababu yeye ndiye ananijua, ananijali, mimi ni mtoto wake. Anasema ya kwamba atalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Hata kama shetani atatafuta mbinu za aina gani kukuangamiza, kukufanya hata usione kama kuna Mungu, kukutoa mawazo ya kiungu kwa sababu ya ile shida umepitia. Ni vizuri kujua hakika ya kwamba katika hiyo hali hauko peke yako. Mungu yuko pamoja nawe. Nazungumza na mtazamaji ama msikilizaji ambaye amepata shida ya mwili, ameweza kuwa na ugonjwa na amekaa na ugonjwa siku nyingi sana. Hata wakati huu nazungumza umelazwa hospitali na unaona ya kwamba ni kama maisha yako yatafika mwisho. Ni kujua ya kwamba Mungu anatuhakikishia hata katika ile hali ako pamoja nawe, anakutia nguvu, anakunong'onezea ya kwamba wakati akifungua milango, hiyo milango itaweza kufungwa kamwe. Nazungumza na msikilizaji na mtazamaji ambaye kwa wakati kama huu hata kazi imetamatishwa, kazi yako imesimamishwa, kazi yako umefutwa kazi, na uoni ya kwamba kuna mwangaza wowote katika maisha yako. Na nataka kukuhakikishia ya kwamba neno la Mungu kama vile alivyotoa ushuhuda kwa Koreshi ya kwamba amemshika mkono wake wa kuume na milango ataifungua na itaweza kufungwa tena, vivyo hivyo kwako wewe msikilizaji na mtazamaji wangu. Vizuri tukaweze kuipokea neno la Bwana. Ni vizuri kwa sababu sisi tunadhoofika kiroho. Tunaona ya kwamba hatuna nguvu hata ya kuendelea. Na hata katika hiyo hali unaona ya kwamba huna nguvu ya kuendelea, He is with you. Anakushika kwa mkono wa kuume. Na hata kama haumtambui, hata kama hujaokoka na unaona hali yako inaendelea ikidhoofika, unaona hali yako inaendelea ikididimia, unaona ni kama hakuna future, Unaona ni kama hauna maisha. Unaona ni vizuri ujue ya kwamba Mungu amehakikisha kutembea nawe. Hata kama hujamjua, ni vizuri umgeukie huyu Bwana na kumkubali awe mwokozi wa maisha yako, awe mtawala wa maisha yako, awe kiongozi, awe mwelekezi wako. Ni vizuri tukaweze kujua ya kwamba anatuhakikishia yuko pamoja nasi, na hata katika hali zetu hatutaweza kujuta kwa sababu yuko pamoja nasi. Nazungumza na mzazi ambaye alilea watoto vizuri, wakakuwa watoto wazuri, wanaenda kanisani. Lakini wakati huu huyo mtoto amefika college, huyo mtoto amemaliza form 4, huyo mtoto amemaliza university, lakini huoni kama ako na maisha, kwa sababu ameingia katika dawa za kulevya, ameingia katika anasa, amebadilisha maisha yake na amekaa tofauti sana na yule mtoto ambaye ulizaa. Mungu anahakikisha ya kwako ya kwamba mzazi, Mungu amekushika kwa mkono wako wa kuume, hali ya watoto wako ataweza kubadilisha. Naongea na mwanaume ambaye aliweza kukua na ndoa kubwa sana kanisani. Hata kama haikuwa kanisani, kulikuwa na amani katika ndoa yako. Lakini siku hizi unashangaa huyu bibi anakaa namna gani? Maisha yake yako vipi? Sasa ameamua kufanya nini? Na kuhakikishia baba ya kwamba Mungu amekushika mkono wako wa kuume. Endelea kumtafuta huyu Mungu, endelea kumlilia huyu Mungu. Maisha yako atayafungua tena na shetani ataweza kuyafunga. Ataweza kurekebisha bibi yako, ataweza kurekebisha bwana wako, ataweza kurekebisha watoto wako, atarekebisha maisha yako, atarekebisha kazi yako ya kila siku, kwa sababu ametupa hakikisho. Bwana na akubariki unapotafakari neno hili ya kwamba anatuhakikishia we are not alone. Hatutembei peke yetu. Yeye yupo pamoja nasi, ametushika mkono wa kuume, anapigana na adui kwa ajili yetu, anapigana vita kwa ajili yetu, na sisi tu salama kwa sababu tumo mikononi mwake. Chetu tu ni kuamini ya kwamba ni yeye jemedari wa vita. Anapigana vita na ametuhakikishia ya kwamba mbele iko sawa. Bwana na akubariki, tukaweze kuomba. Tunakushukuru ni kwa ajili ya mausia yako siku ya leo. Bwana.
Mungu ameweza kutupa hakikisho kwamba yeye ni yeye Jehova na hakuna mwingine, na bila yeye hakuna Mungu, na yuko tayari kuendelea na kutendea mengi ili akaweze kuendelea na kudhihirisha kwetu ya kwamba yeye ndiye Mungu. Mtazamaji wangu, si tuendelee na kuamini huyo Mungu tu ili akaweze kuendelea na kututendea hayo mengi, ili akaweze kuendelea na kujidhihirisha kupitia katika maisha yetu kwamba ni yeye Mungu na hakuna mwingine kama yeye. Tuendelee na kumwamini. Ni asubuhi ambayo kuna wale ndugu zetu, dada zetu ambao mnaendelea na kujiandaa ili mkaweze kuenda kanisani. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na watumishi wote ambao watakuwa wanahudumia. Mungu na akawabariki na Mungu akawe pamoja na wao. Na pia kunawezekana kuna wale ambao mtakuwa na wakati ambapo mnalia ni kwa sababu ya kuacha na wapendwa wenu, na maybe kwa siku ya leo mnawasindikisha. Ninawatakia wakati mwema na Mungu akaweze kuendelea na kuwafariji. Na kuna wale wengine ambao mnaweza kuwa na sherehe za furaha, wanawakumbusha kwamba wakati ambapo mnafurahia, mkaweze kufurahia kwa njia ambayo inaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Usije ukasherehekea, ukafurahia na ukaweza kumkosea Mwenyezi Mungu kupitia hiyo sherehe. Na kwa wale wote ambao mnaweza kuwa hata mko mahali, unajiuliza, unasema ya kwamba mimi niko hapa mtumishi, ninawaangalia nikiwa mahala fulani, ninaendelea na kuumia mwili wangu. Wanakukumbusha ya kwamba Mwenyezi Mungu anakujua, Mwenyezi Mungu anajua hayo yote ambayo unayapitia, na Mwenyezi Mungu anatufikiria mema kila wakati. Ni maombi yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu akaweze kukuona mahali pale ambapo upo, kama uko na kilio, Mungu na akaweze kuingilia, maana tumeweza kuendelea na kuimba na kusema ya kwamba hata siri ya machozi yako Mwenyezi Mungu anaijua yeye mwenyewe. Siku njema.